Naitwa Dr. Bwire Chirangi, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Rorya Shirati KMT. Kwanza kabisa nishukuru kwa kazi nzuri anayoifanya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na timu yake ya wilaya ya Rorya, ambapo tunasema kwamba huu ni ushirikiano mkubwa kabisa. Nguvu yetu ndio umoja wetu, umoja wetu ndio nguvu yetu. Tumeendelea na kazi nzuri sana ya afya ya kufanya screening hapa kwa baadhi ya wateja wetu wanaofika, lakini vile kupata elimu ya afya. Sisi wadau wa afya tunasema kwamba kuzuia ni rahisi zaidi kuliko kutibu, kwa sababu kutibu ni gharama kubwa. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kazi nzuri inayoendelea. Shirati hospitali imekuwa na vitengo vingi sana kwa sasa hivi, health promotion programs ambazo wanajitahidi kufanya kuwasaidia wana Rorya. Moja ya kitengo ambacho kimekuwa ni kitengo chenye manufaa zaidi ni kitengo cha selimundu, sickle cell. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, sickle cell ni ugonjwa ambao unakuwa wa kuzaliwa kutokana na genetical, ambapo kwamba mara nyingi tumekuwa tuna wateja wengi au client wengi ambao wanakuja baada ya kuwafanyia testing tunakuta kwamba wana hii sickle cell. Na Shirati Hospital tumefungua kliniki ya selimundu ambayo tunaendelea kuwahudumia especially watoto ambao wanakuwa wanapata zile tunaita crisis, matatizo yanayoambatana kutokana na hii selimundu. Yako matatizo mengi sana, lakini mengi yanaishia kuonyesha upungufu mkubwa wa damu ambao aidha anahitaji aongeze damu, lakini ikiambatana na maumivu makali. Kwa hiyo tunajaribu kupunguza madhara yanayotokana na selimundu Shirati Hospitali, na sasa hivi tuna vipimio ambavyo tunafanya vipimo vya kuwapima wale ambao wengine hawafahamu hali yao ya afya katika swala zima la selimundu. So currently tunatumia electrophoresis testing machine ambayo inasaidia kuweza kuwajua hawa wenye shida hiyo ya selimundu. Kwa hiyo hapa leo Obwere, katika viwanja vya Obwere, kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya kwa kazi anayoifanya, tumeleta kazi kubwa ya kufanya upimaji huu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumekuwa tukiwabainisha wengine ambao wana shida ya selimundu na kuwapa maelekezo au maelezo, na wengine kuambia waje kwenye kliniki ambayo inafanyika pale Shirati KMT, na kliniki yenyewe ni bure. Na sasa hivi takriban tuna watoto zaidi ya 350 ambao wanaattend katika kliniki hii Shirati Hospitali KMT. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na serikali yetu na tukisapoti kabisa juhudi kubwa zinazofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu, na kuhakikisha kwamba tunafika kule ambako kila mwananchi anaweza akapata huduma ya afya kwa muda anaohitaji na bila kuwa na shida yote katika huduma ambayo ni bora zaidi.
Hali ya ugonjwa wa selimundu kwa wilaya ya Rorya ikoje na huduma hii mmeanza kuitoa hapa kuanzia lini?
Kwa hali ya Rorya ni kwamba kwanza tufahamu kwamba nimesema ni genetical, ni shida ambayo inakuwa ni ya kuzaliwa nayo kulingana na shida ya genetical ya vinasaba. Kwa hiyo ina maana kwamba sehemu kubwa hata watu wamekuwa mara nyingi kabla ya kwenda katika swala la ndoa wanaangalia zaidi kupima HIV. Lakini ushauri wetu ni kwamba wasiishie tu HIV. Kuna vitu vingi vya kupima hata kabla ya ndoa. Unapokuwa umepata shida hii ya sickle cell, especially sickle cell trait, ambayo inaweza ikasababisha ukapata mwenza ambaye naye ana sickle cell trait, mna nafasi kubwa ya kumpata mtoto ambaye akapata na sickle cell anemia ambayo tunaita sickle cell SS, ambayo inakuwa ni shida kubwa kwa maisha yake ya huyu mtoto. Kwa hiyo kwa sababu ni genetically na mara nyingi kuna intermarriage nyingi zinafanyika katika mkoa wa Mara. Tumeona kwamba kuna sehemu kubwa sana ambayo tuna client wengi ambao wako katika mkoa wa Mara, lakini zaidi hususan Rorya ambao tumewagundua katika upimaji wa sickle cell. Na hali ni kwamba sasa hivi tuna client wengi kama nilivyosema ni zaidi ya 350 400 ambao wanatindi katika kliniki ya Shirati KMT Hospital. Kliniki ina zaidi ya miaka 3 na hii kliniki imekuwa ni kubwa inavyozidi kwenda, kwa sababu sisi kama madaktari tulikuwa tunapata watoto wengi ambao wanakuja na upungufu wa damu. Wakati wa upungufu wa damu kuna mambo mengi unapima ujue chanzo cha upungufu wa damu ni shida gani. Kwa hiyo tukakuta katika top 10 diseases, yani magonjwa 10 ya watoto ambao yamejitokeza yako juu, waliolazwa na ambao hawakulazwa, sickle cell ambao ni selimundu ilikuwa moja ya shida. Kwa hiyo kwa sababu tunaangalia takwimu na tunazifanyia utafiti, tukagundua kwamba kuna tatizo kubwa lililopo katika wilaya yetu ya Rorya. Kwa hiyo hatuna budi kuingia katika swala zima la kuwa na program ambayo itasaidia kupunguza na kuzuia shida hii ambayo inaendelea kwa wilaya ya Rorya.
Labda unafikiri ni kwa nini wengi hatujui kama sickle cell ni tatizo sugu? Yaani wengi tumekimbilia kwenye ukimwi na magonjwa mengine, tumesahau ugonjwa wa
Shida kubwa iliyopo ni kwamba swala la elimu kwanza ni mtambuka. Pamoja tunapata elimu, lakini kuna elimu dunia. Kwa hiyo elimu inahitajika zaidi, na sio kila mtu anaweza akawa na uelewa wa kuelewa selimundu ni nini, na hii shida ni kama ni kubwa. Na kwa bahati mbaya watoto wadogo pindi tu wanapozaliwa katika ule muda wa kwanza hawezi kuonyesha dalili za selimundu. Wakati wanaendelea, baada ya mwaka mmoja shida inapokuwa inaanza na kuendelea zaidi, basi inajitokeza kwamba zile crisis au matatizo ya selimundu yanajitokeza. Ndipo hapo sasa unakuta kwamba shida inapotokeza na imani nyingine potofu. Lakini zaidi vile vile tunahitaji sisi kwamba tuweze kupeleka hii elimu kwenye mashule, kwa sababu mashule ndio tunasema target population, kwamba watoto wale ambao wako mashuleni waweze kufahamu kwamba moja ya tatizo tunalo ni selimundu, na iweze kutupa mwanga zaidi kwa wale ambao wao katika tayari kwa mipango ya kufunga ndoa kwa lugha nyingine, ili kabla ya kufunga ndoa au kufahamiana na mwenza uweze kujua yuko katika hali gani ya afya katika swala zima la selimundu.